Kiongozi wa Wiper na aliyejipa ukiongozi au kinara wa upinzani Kalonzo Musyoka hii leo amekashifu tendo la Rais William Ruto la kuteua mawaziri wanne wa upinzani licha ya ukosefu wa amani na kudorora kwa uchumi unaoshuhudiwa nchini. Aidha, Kalonzo ametaka haki itendewe vijana waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano kupinga utawala wa Rais Ruto.
Siku moja baada ya kujitangaza rasmi kama kinara wa upinzani, Kalonzo Musyoka amejitenga na kuteuliwa kwa mawaziri wanne kutoka chama cha ODM huku akiwataja kama wasaliti. Akizungumza katika hafla ya mazishi katika kaunti ya Kitui, Kalonzo aliendelea kukashifu hatua ya Rais Ruto ya kuwateua mawaziri licha ya changamoto ya kiuchumi na hali tata ya utekaji nyara wa vijana wa Gen Z.
Kwa hivyo we have nothing to do with the four, na sisi wanaazimio tutaendelea kupinga. So we are taking them as Ruto now. Wao ni watu wa Ruto. They have become part of Ruto.
Kinara huyo alionekana kutoridhishwa na suala la kuteuliwa kwa wanne hao akiwemo John Mbadi, Wycliffe Oparanya, Ali Hassan Joho na Opiyo Wandayi, akidai kuwa wamekwenda kuendeleza kudorora kwa uchumi na kusaliti matakwa yaliyoibuliwa na Wakenya haswa vijana wa Gen Z, huku akisisitiza kuwa abadan katan hatojiunga na serikali ya Kenya Kwanza.
Na Ruto akawa mwerevu. Tulikuwa tunaandamana kwa sababu ya kodi kuwa juu. Wameweka mtu wa Azimio pale Mbadi. Tulikuwa tunasema gharama ya stima iko juu, wakaweka Wandayi. Hata ile inaitwa Hustler Fund atakayosimamia sasa ni Oparanya.
Kalonzo pia alishtumu polisi waliokiuka sheria na kuwajeruhi waandamanaji licha yao kuweka amani na kudai kuwa tendo la kujiuzulu kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome halitoshi, hivyo kuwataka maafisa hao washikwe na kukamatwa.
Polisi walikuwa wakipora maduka ya watu, badala ya polisi wapige hawa, hata tusikie mmoja ameanguka, hawakufanya hivyo. Walikuwa wanasema endeleeni tu.
Vile vile, Kalonzo alitoa hakikisho kwa vijana wa Gen Z kushirikiana nao bega kwa bega kupigania haki yao na kuwa chama cha Azimio kipo tayari kuwasaidia na kuwatia moyo katika mapambano hayo. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.